Yes, okay. Moja ma presenter ambao waliweza kufanya interview katika redio ya Mjini FM ndani ya kipindi cha Gen Talk bana, anayefahamika kama Perfect Crispin ameweza kutoa taarifa kwa umma, taarifa ambayo inaonekana ni kama anaomba kumradhi hivi, anatakiwa kumradhi wote ambao waliweza kuguswa na yale ambayo yalitokea ndani ya interview, ambapo katika page yake ya Instagram ameweza kuandika kwa kirefu kwamba ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba radhi na dhati kabisa kwa mwenendo nilionyesha mbele ya mgeni wetu mdogo wangu msanii Dogo Patten siku ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika kipindi cha redio cha Gen Talk ambako mimi ni mmoja wa presenters wake. Kitendo kile cha kumshambulia kwa maneno na kumtaka ajibu maswali kwa lazima si cha hadhi, sio cha kitaaluma na ni kitendo cha utovu wa nidhamu, sio tu kwetu lakini pia kwenu wasikilizaji wetu. Tukio lile limenifedhesha mimi binafsi, familia yangu, halikadhalika wote ambao mliotegemea ubora wangu katika kazi hii kama mlivyonizoea, na kwa kweli mkustahili hichi hapa kutokea. Ninakiri kuchafua taswira yangu binafsi, yenu wasikilizaji na ya kituo changu cha kazi. Naomba mniwie radhi. Nalichukua suala hili kwa uzito mkubwa, kwanza kwa kukiri kuwa nimekosea na halikuwa kusudi langu, lakini pili kumwomba tena msamaha wa dhati mdogo wangu msanii Dogo Patten kwa tabia niliyoonyesha kwake. Hakika haikuwa sawa na sio hulka yangu kama binadamu. Nina mapungufu na hili sikudhamiria na ni la kibinadamu na ninawaahidi kuwa nitajirekebisha. Namshukuru sana mdogo wangu msanii Dogo Patten, walezi wangu kitaaluma, bodi ya ithibati kwa mwongozo mzuri na malezi na ahadi kufuatia maagizo yote mlionipatia, na ili kujifunza zaidi na zaidi katika taaluma hii nipendayo sana. Mimi bado mwanafunzi na daima nitabaki hivyo. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wote mliotoa maoni yenu katika swala hili, na ninaahidi kwa roho safi kupokea maoni hayo kama sehemu ya kujifunza zaidi, na yote mliosema nitayazingatia bila kinyongo. So nashukuru sana kwa kusoma ujumbe wangu huu na barua hii ya samahani yangu kwenu nyote niliyowakwaza, huku nikiomba muwe tayari kunipokea tena ili tuendeleze uhusiano mzuri tuliojenga kwa miaka mingi kwa pamoja, nami nikibaki tayari kujifunza. Bana, huu ni ujumbe ambao amewachia Perfect Crispin bana, mtangazaji huyu ambaye hivi sasa kaishasimamishwa na bodi ya ithibati kutokana na tukio hili hapo ambalo limeonekana ni tukio la udhalilishaji kwa msanii huyu hapo Dogo Patten, ambapo watu waliweza kutoa komenti zao nyingi sana katika mitandao ya kijamii, komenti ambazo zilionekana kusimama upande wa Dogo Patten. Mwisho wa siku presenters Perfect Crispin pamoja na wenzake wakawa wamewaita na bodi ya ithibati, mwisho wa siku wakawa wamesimamishwa kazi kwa sababu wanaonekana hawana taaluma, lakini pia wamefanya kitendo cha udhalilishaji. So hii hapa siku ya leo Perfect Crispin anarudi sasa na kuandika ujumbe huu akionekana kuomba radhi na kujutia kile ambacho kimetokea. So bana wa Tanzania, sisi hapo tumeshawafikishia ni ujumbe wake, yeye anaomba radhi. So unaweza kudondosha comment yako hapo katika YouTube channel yetu kama AfroMedia, na utuambie bana kupitia kitendo ambacho kimefanyika. Mwisho wa siku Perfect Crispin amekuja kuomba msamaha. Bana, msamaha tunaupokea ama ni vipi? Dondosha comment yako hapo. Mimi naitwa Haji, hapa ni AfroMedia, endelea kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe usisahau ili wa kwanza kuhabarika. Bana, hadi wakati mwingine, bye bye.